Bila shaka hujambo na karibu katika Habari Amari ya UBTV. Mimi ni Safia Mohamed Rashid. Katika Habari Amari tuliyokukusanyia siku hii ya leo, utapata kusikia juu ya umuhimu wa kuzingatia suala la uwajibikaji na nidhamu kazini kwa watumishi wa umma, jitihada zinazochukuliwa na serikali katika kuimarisha misingi ya utawala bora nchini, na vile vile utapata kusikia kuhusu wananchi kuhitaji elimu zaidi ya msaada wa kisheria juu ya haki ya kumiliki ardhi ikiwa ni haki za kisheria na usawa katika jamii. Habari hizi utazipata kupitia mitandao yetu ya kijamii: YouTube andika Utawala Bora, Instagram, TikTok na Twitter andika Online UBTV. Katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora na kwa wakati, ni muhimu kuzingatia suala la uwajibikaji na nidhamu kazini kwa watumishi wa umma. Taarifa hii inaletwa kwenu na Fatma Omar.
Uwajibikaji na kuweka nidhamu kazini inasaidia kwa watumishi wa umma kutekeleza majukumu yao kwa umakini na ufanisi ili kutoa huduma bora kwa wananchi. Hii inahakikisha huduma zinazotolewa zinakuwa ni za kiwango cha juu na zinaleta manufaa kwa jamii.
Tunaomba muendelee kuwatumikia wananchi, kwa sababu lengo kubwa la serikali ni kutumikia wananchi. Kwa hivyo na sisi kwa kila taasisi tujitahidi tuwatumikie wananchi. Naomba sana tujitahidi, tufanye kazi kwa uadilifu, tufanye kazi kwa moyo wa kujenga nchi yetu, tufanye kazi kwa kuwatumikia wananchi.
Watumishi wa umma wanapokuwa waaminifu na kufanya kazi kwa bidii, wananchi hupata huduma zilizo bora ikiwa ni sehemu ya haki zao za msingi. Hivyo taasisi za serikali zinaendelea kuweka jitihada katika eneo hili.
Lakini moja jambo ambalo tunajivunia serikali yetu sasa hivi, alhamdulillah, kwa kiasi kikubwa kiwango cha nidhamu kwa watumishi kimeimarika vizuri sana. Tulipoanza mwanzo ilikuwa tofauti na sasa hivi, na nidhamu kubwa imejengeka hasa katika udhibiti wa matumizi ya fedha za umma za serikali kwa watumishi wetu waliokuwa na majukumu hayo. Lakini si hivyo tu, hata mambo ya utaratibu wa kufika kazini, ingawa kuna matatizo ya hapa na pale baadhi ya maeneo, hata hivyo cha kupendeza kwa ujumla tunasema kwamba kuna maendeleo makubwa sana, mafanikio makubwa. Maeneo mengi sasa hivi wafanyakazi wanakwenda kwa wakati, na hasa baada ya kuweka utaratibu mzima wa uandikishaji unapoingia pale kazini. Nashukuru watumishi wetu wamekuwa watiifu sasa hivi alhamdulillah, na ni imani yangu kwamba wataendelea kuwa watiifu katika kipindi hiki kilichobakia, ili kuhakikisha kwamba gurudumu hili la maendeleo tunalijenga sote kwa pamoja.
Uwajibikaji na nidhamu kazini husaidia kuongeza ufanisi katika utendaji wa kazi. Watumishi wanapofanya kazi zao kwa ufanisi na kuzingatia viwango, matokeo ya kazi zao huwa ni utendaji mzuri na wa kitaalamu unaoonekana wazi katika jamii.
Mtumishi anayetoa huduma kwa nidhamu inamfanya mpokea huduma kupokea huduma kwa kuridhika. Vile vile nidhamu inamfanya mtoa huduma katika taasisi za umma kutoa huduma kwa wakati.
Nidhamu za wafanyakazi, na alhamdulillah matokeo tumeyaona kwamba sasa matokeo yanaonekana, wafanyakazi wanajitahidi, wanafika kazini mapema licha ya kuwa kuna changamoto za usafiri na mambo mengine, lakini wanafika mapema, wanahudumikia wananchi ipasavyo.
Maelezo hayo yamefuatia kupitia mkutano wa kamati ya kusimamia viongozi wakuu wa kitaifa ya Baraza la Wawakilishi ambao umefanyika katika ukumbi wa Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora juu ya kupokea taarifa ya robo mwaka ya utekelezaji wa ofisi hiyo. Fatma Omar, UBTV.
Asante sana Fatma Omar kwa taarifa hiyo. Utawala bora ni dhana inayohusiana na usimamizi madhubuti wa watu na rasilimali zilizowazunguka katika hali ya uwazi, uwajibikaji na haki ili kutoa huduma bora kwa jamii. Katika kusimamia hilo, serikali imekuwa ikichukua jitihada kubwa kuhakikisha kuwa misingi ya utawala bora inatekelezwa hapa nchini. Kutoka kisiwani Pemba na taarifa nyingine zilizokusanywa hapa kisiwani Unguja zinaletwa kwenu na Musa Amer.
Ikiwa ni miaka 61 ya Mapinduzi ya Zanzibar na ni awamu ya 8 ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wananchi wamekuwa na maoni tofauti kuhusu uimarishaji na utekelezaji wa misingi ya utawala bora ambayo imesaidia kuleta mabadiliko chanya katika sekta ya utawala, demokrasia na haki za binadamu, hususan katika uimarishaji wa huduma za kijamii.
Tuseme alhamdulillah, kwanza utawala uko vizuri, isipokuwa kwamba kuna mambo ambayo kwamba tunatakiwa kwamba yaeleweke ki wananchi na viongozi pia watueleweshe vizuri. Kifupi tuseme kwanza haki alhamdulillah twazipata, na twampongeza Dr. Hussein kuhusiana na masuala ya hospitali kama alivyotujengea, alhamdulillah twapata dawa kwa vizuri kabisa.
Hapa nashukuru sana kwa Dr. Hussein kwa alivyojitahidi kujenga nchi. Nchi amejenga, barabara ni mzuri, skuli ni nzuri, na hospitali ni nzuri.
Nashukuru wananchi wa kijiji cha Bwejuu, alhamdulillahi maji tunapata, tunawashukuru watu wazawa. Na kuhusu umeme, alhamdulillahi tunapata umeme mpaka mashambani. Kama hospitali tunashukuru wanawake na watoto.
Tukiliingia suala la utawala bora, ni utawala ambao kuwa umefanya mawanda, umefanya mawanda ndani ya serikali ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Wananchi wanasikilizwa, wanapewa fursa ya kutoa maoni yao kwa nyanja zote, kama za kisiasa, kama za kiuchumi, na kusikilizwa na kutekelezwa.
Siri ya mafanikio ni kuwa tayari kusimamia majukumu katika uhalisia wake, ambapo utekelezaji wa misingi ya utawala bora unazidi kuonekana umuhimu wake kutokana na hatua kubwa za kimaendeleo zilizofikiwa hapa nchini katika nyanja tofauti.
Ile misingi ya utawala bora inasimamiwa ipasavyo katika awamu hii ya 8 na katika miaka hii 61 ya Mapinduzi. Tulikotoka ni mbali sana. Uwajibikaji umeongezeka. Ushirikishwaji wa wananchi tunauona kiwaziwazi. Tumeshuhudia kuona maendeleo makubwa ya miradi tofauti ambayo inafanywa. Ile miradi yote katika maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki ipasavyo. Na katika ushirikishwaji uwazi, lakini vile vile kwa maeneo ambayo kuna ile miradi, yule mwananchi wa pale ndio mnufaika namba moja. Huo ni utawala bora.
Hii ni hatua kubwa na muhimu iliyofikiwa hapa nchini. Jambo hili inafaa kuzingatiwa ili kuendeleza juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na serikali zote mbili, ya Mapinduzi ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Serikali zetu zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Zanzibar, wao tunasema ndio vinara katika kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinazingatiwa na misingi ya utawala bora inazingatiwa. Na hayo inaonyeshwa wazi na viongozi wetu wote wawili, kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Wamekuwa ni vinara kuhakikisha kwamba katika tawala zao kwamba kila mtu anazingatia haki za binadamu na misingi ya utawala bora.
Uwajibikaji, uwazi, uadilifu, ushirikishaji wa wananchi na kuzingatia matakwa yao, utawala wa sheria na haki za binadamu ni misingi ya utawala bora ambayo inafaa kuendelezwa na kutekelezwa kwa vitendo ili kuleta matokeo chanya katika jamii. Mimi Musa Amer, UBTV.
Hiyo ni taarifa yake Musa Amer. Haki ya kumiliki ardhi ni miongoni mwa masuala yanayohusiana na haki za kisheria na usawa katika jamii, ambayo yanafaa kuelezwa kwa umma juu ya namna ya kufikia haki hiyo. Ruia Abdullah ana ufafanuzi wa taarifa hiyo.
Ardhi ni rasilimali muhimu ambayo hutumika kwa kilimo, makazi, biashara na shughuli nyingine mbalimbali za kiuchumi. Hivyo haki ya kumiliki ardhi ni moja ya haki za msingi zinazosaidia katika kujenga ustawi na maendeleo ya mtu binafsi na jamii kwa ujumla, ambapo elimu ya msaada wa kisheria kwa wananchi inahitajika zaidi ili kuepukana na migogoro katika eneo hili.
Lakini hapo nyuma tulisikia tu kuna uhalishaji wa ardhi, lakini hatujui tufuatilie wapi, tuanzie wapi. Kwa hivyo leo tumepata mwongozo, tunajua tuanzie wapi, tumalizie wapi na haki yetu tutapata ya ardhi.
Msichoke kufanya vikao na vipindi vitolewe mpaka vipeperushi navyo viwe vinatoka, wananchi wawe wanaipata hii elimu kwa kweli.
Haki za binadamu ni matakwa au madai ya msingi ambayo mwanadamu anastahiki kuyapata.
Hili ni eneo pana lenye kujumuisha mambo mengi muhimu ambapo elimu ya msaada wa kisheria imekuwa na nafasi kubwa katika kutoa miongozo na kuonyesha njia sahihi juu ya namna ya kufikia haki hizo, ikiwa ni pamoja na haki hiyo ya kumiliki ardhi na nyinginezo.
Mara nyingi tunaona kwamba wanajamii wanakuwa hawana uelewa katika masuala ya sheria. Katika masuala ya sheria bado uelewa wao ni mdogo. Kwa hiyo kama sisi watoaji wa msaada wa kisheria ambao tunasaidiana na wasaidizi wa sheria, basi tunayo haki au wajibu wa kuweza kuifikisha elimu hii kwa jamii na kuweza kuwafahamisha, kuweza kufahamu sheria zao, lakini taratibu za kuweza kupata haki zao kwa mujibu wa sheria.
Kuhusiana na mipaka, tunawanasihi wananchi waje Kamisheni ya Ardhi kwa ajili ya kupata hati. Hati zitaonesha mipaka, zitaonesha kila kitu.
Kwa ujumla, haki ya kumiliki ardhi, elimu ya msaada wa kisheria ni muhimu katika kuhakikisha kuwa watu wanatambua na kupata haki za msingi za kijamii na za kiuchumi. Elimu ya msaada wa kisheria inaendelea kutolewa na Idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria kwa kushirikiana na UN Women chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya EU. Mimi Rui Abdullah, UBTV.
Taarifa hiyo kutoka kwake Rui Abdullah ndiyo imekamilisha habari ya Mari kwa siku hii ya leo. Kabla sijakuaga, nikukumbushe tu katika habari ya Mari yale tuliyokuwa nayo kwa siku hii ya leo. Umuhimu wa kuzingatia suala la uwajibikaji na nidhamu kazini kwa watumishi wa umma. Jitihada zinazochukuliwa na serikali katika kuimarisha misingi ya utawala bora nchini, na baadaye ukapata kusikia kuhusu wananchi kuhitaji elimu zaidi ya msaada wa kisheria juu ya haki ya kumiliki ardhi ikiwa ni haki za kisheria na usawa katika jamii. Kumbuka tu habari hizi utazipata kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube andika Utawala Bora, Instagram, TikTok na Twitter andika Online UBTV. Mimi ni Safia Mohamed Rashid. Kwa heri.